Mathayo ni 7:7-10, mstari wa 7. Hoyai na nĩmũkũheo, ombeni na mtapewa. Kuomba ni namna gani, mtoto wa Mungu? Kwa nini maandiko nasema tuombe tutapewa na hatupewi? Kwani unaomba namna gani? Jambo ya kwanza, roho yako iko namna gani? Kwa maana Mungu anataka ile roho imeshuka. Watoto wa Mungu, kuna watu waombaji sana, hata mkienda kwa mlima waombe, unafikiria mbingu itashuka. Wanaomba masali tatu, wanalia, wanamwaga makamasi, lakini bado wako na shida ya kuona macho. Je, wanaomba namna gani? Neno nasema ombeni na mtapewa, hoyai na nĩmũkũheo. Wewe unaomba namna gani, mtoto wa Mungu? Umeenda milima mingapi kila wiki? Blanketi kwa bag, unaenda kwa mlima. Ni maombi gani unaomba? Roho yako iko namna gani? Unataka kuomba aje? Je, kama roho yako ni baya, mtoto wa Mungu, kama kuna watu umebeba, kama hauna msamaha, hata uombe ile mbingu ifunguke, ni kazi ya bure nafanya. Ombeni na mtapewa. Mathai na nĩmũkuona, mtafute mtapokea. Wewe tunafanya kazi moja, mimi na wewe tunaenda Gikomba pamoja, kazi yako imenawiri, tunafuga kuku pamoja, zako ziko sawa, zangu zimekufa zote. Sababu ya nini? Chunguza moyo wako, ambia Mungu apeleleze moyo wako. Mafasi ni bure, kwa sababu mafasi, kila mmoja anavaa fasi, ufikiria anaenda mbinguni. Je, unaomba namna gani? Yale maombi yote maomba kutoka Januari hadi mwezi wa sita, ikirudishwa ikuwe yako, utakubali? Bwana Yesu asifiwe. Mahoya ma mothe hoete rĩ kuma Januari rĩ mangĩcokio matuĩke maku no wĩtĩkĩre? Bwana Yesu asifiwe. Hapa hakuna mtu atasema amen. Kwani mnaomba namna gani? Ile maombi naomba ikirudishwa ikuwe yako unaweza kubali? Asifiwe Bwana. Mathai na nĩmũkuona, mnatafuta wapi? Mimi na wewe tunafanya kazi moja, yako iko sawa, yangu iko na giza. Kwa nini? Asifiwe Bwana. Ringaringai mlango na nĩmũkũhingũrĩrwo. Atumbisha mlango na mtafunguliwa. Kwani unabisha mlango gani? Wakati wewe ni mgonjwa, unabisha mlango wa Jehova Rafa. Wakati uko na kesi, unabisha mlango wa Jehova Nisi. Wakati uko hauna amani, unabisha mlango wa Jehova Shalom. Asifiwe Bwana. Ile shida uko nayo, unabisha mlango gani? Mlango wako wa mashida ni wa Jehova Jire. Hiyo ndio ile ofisi inafaa ubishe, lakini wewe mwenyewe hauna amani, lakini naomba unabisha mlango wa Jehova Nisi, baadaye ubishe mlango wa Jehova Shalom. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Ati hoyai na nĩmũkũheo, mathai na nĩmũkuona, ringaringai na mũkũhingũrĩrwo. Kwani unaomba namna gani? Mtoto wa Mungu, umeomba kutoka Januari last year but two mpaka hii Januari bado haujapewa. Umebisha mlango yote, haujawahi itikwa. Kwani wewe naomba namna gani? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Number 8. Nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga. Ati mwenye anaomba anapewa, na mwenye anatafuta anapokea. Wewe unatafuta wapi na unaomba wapi? Je, yale maombi yote umeomba mwaka mzima, ikirudishwa yote weka kwako kwa meza, unaweza kubali? Asifiwe Bwana. Ingine hawezi kubali, kwa maana kuna mtu ako hapa kanisani ulikuwa naomba akufe. Kuna mtu ako hapa kanisani umekataa na baraka yake, yenye umekataa nayo hiyo ni yako, yake afunguliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwenye unasema akufe, hiyo ni yako pia. Wewe uko na watoto, shika wako. Asifiwe Bwana, sababu Mungu ako na masikio na anasikia kilio ya kila mmoja. Je, Yale maombi umeomba kutoka Januari yote kichukuliwe, weka kwako kwa meza. Mahali umesema mtu akufe, mahali umesema afilisike, mahali umesema afungwe, yote upewe, utakubali. Asifiwe Bwana. Nani amesema mwenye atafuta anapokea, mwenye anaomba anapewa. Je, unaomba namna gani, my friend? Mwaka umeisha na mwingine, umeenda kwa mlima, ukisikia ni Ngong naenda, ukisikia ni Kataoni naenda, sijui wapi, sijui Heaven's Gate, kila mlima, hakuna mlima haujui, na bado shida ni ya kuona na macho. Umetembea mpaka viatu zimekuwa slippers. Kwa nini Jehova amekuachilia? Kwani naomba maombi imekaa namna gani? Watoto wamekuwa wasimu, Bwana naye ni wa bangi. Kwani maombi yako iko namna gani? Peleleza moyo wako, my friend, angalia moyo wako, ujue moyo wako iko namna gani, sababu Jehova anataka ile roho inashuka, anataka roho ile iko na utu, na wakati naitana ataisikia. Haleluya, Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ mũndũ ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Uu, kwani unabisha mlango gani wewe? Haujai funguliwa, miaka imeenda, hauna chochote, kila mwezi kulia, kila mwezi lazima ufungiwe nyumba. Kwani wewe naomba Mungu aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Kwani Mungu wako alienda safari, my friend? Ngai waku nĩ wendo athire ũtũre ũhoyaga ona wahoya nduonaga ona weka atĩ hata uombe hakuna kitu unapokea. Kwani Mungu wako alienda safari? Asifiwe Bwana. Peleleza roho yako, Mungu aingie. Lazima ukuwe na moyo safi, moyo wa kushuka, sababu Mungu hataki ile roho iko na wivu. Haleluya. Ni ngumu sana uangalie mtu juu ujue huyu mtu ako na wivu 30%. Lakini hapa kuna watu wako na 80% wivu. Hao hata waombe, hata wabatizwe na mafuta, wacha maji, hakuna kitu anaweza pokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Number 9. Na rĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩtio mũgate nĩ mũriũ amũhe ihiga? Sasa ni nani wenu mtoto wake anaweza mkate ampe mawe? Nani huyo mtoto anaweza kuitisha mkate ampee mawe? Je, sababu Mungu ni baba yako na umemwomba hiyo miaka yote, hakuna kitu yote uko nayo, maisha yako bado naenda kusink, kwani shida iko wapi? Asifiwe Bwana. Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩtio mũgate nĩ mũriũ amũnengere ihiga? Kuna watu wengine shida sio wao, lakini wako na maadui wamefinyilia baraka zao, but in the mighty name of Jesus, nisema na wafunguliwe katika jina la Yesu. Asifiwe Bwana. Watu wengine Mungu sio shida, hata shetani sio shida, shida ni watu wenzao na marafiki yao. Haleluya. Watoto wa Mungu, ukitembea hizi mlima watu wanaenda kuomba, uende usikize watu wakiomba, unasahau wokovu na urudi bila kitambaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu watu wanafinyia watu wengine, watu hawajui Mungu, watu hawana huruma, watu wanaanza kusababisha watu wengine maisha yao, lakini Mungu aliye juu mbinguni anatujua na majina yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Number 10. Kana hihi agĩtio kĩũngũyũ amũne nyamũ ya thĩ? Ni nani anasaitishwa na mtoto samaki ampe nyoka? Hiyo ni maswali Yesu aliuliza. Ati ni nani anasaitishwa na mtoto mkate ampe mawe? Ama aitishwa samaki ampe nyoka? Hakuna vile utaitiza Mungu gari akupee baskeli. Hakuna vile utaitiza Mungu Bwana akupee bwana amechomeka na jua upande moja. Haleluya. Ndũngĩtia Ngai mũthuri akũhe mũthuri mũhiũ nĩ riũa mwena ũmwe. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua na Bwana mwenye amechomeka na jua upande moja, lazima kila asubuhi mpepete ili ashike network. Haleluya. Jehova atakupea Bwana wa ahadi. Kindu kiega, something good. No ti akũhe network yera na mũthuri wahoyaga. Atĩ no kinya mũgame karĩma igũrũ nĩguo anyite network. Rũcinĩ mũkagĩra na ũkamakia nĩguo kĩre. Mũthuri ũhana kĩmakia nduru wandanyitithanagia ndarĩ atĩa. Ngai ndangĩkũhe kĩndũ gĩtakwagĩrĩire. Asifiwe Bwana.
Nani huyo mtoto anaweza samaki? Yako ibadilishe. Kama ni roho yako baya ibadilishe. Je, ni wapi mlienda kanisani mkafundishwa maombi ya kufunga baraka za watu? Je, ni wapi mlienda kanisani mkafundishwa maombi mabaya? Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Hii maombi yote mlifundishwa wapi? Ni wapi kwa Biblia nimeona kumeandikwa back to the sender? Ni wapi kwa Biblia kumeandikwa fire? Na haya yote tunatumia. My friend, badilisha maombi, badilisha moyo wako. Jehova apate nafasi, chochote unaomba utapokea katika jina la Yesu. Asifiwe Bwana. Utakuwa nasema watu wanafunga baraka zako, lakini maombi yako ndio mbaya. Utakuwa nasema watu wanakuombea vibaya, lakini moyo wako ndio mbaya. Peleleza moyo wako, Yesu aingie. Asifiwe Bwana. Mtoto wa Mungu, ukijua majina ya watu, kibiblia unajua majina yao. Useme kila jioni unaitisha namba ya huyu venye naombanga, unaitisha namba ya huyu venye naombanga, mpaka maombi mengine kabisa, Mungu, hawa watu walifundishwa na nani? Maombi napata watu wanaomba maombi mengine shida wanafundishwa na nani? Bwana asifiwe. Badilisha roho yako, badilisha maombi yako. Omba maombi, ikikosa kufika kwangu irudi kwako, ubarikiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Omba maombi, hata malaika Gabriel akifika mbinguni ambia akurudishia maombi, wewe mwenyewe hautachakaa, utakuwa mbarikiwa. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Sababu siku hizi ukitembea kila mahali, kila estate unapata kuna groups za wamama, wazee hawako namna hiyo. Ati kuna tumaombi wanaomba jioni, kuna mtu anataka kusambaratisha biashara, unasema Thursday tupatane by saa 8, Wednesday tunabomoa mama Aburi, Monday tunabomoa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ukinibomoa ubomoe watu wenu na wewe mwenyewe ujibomoe. Ukienda na ukirudi hautajulikana, sababu utakaa kama namba moja. Haleluya. Sababu hiyo maombi sio mimi, sitayakubali hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii maandiko nauliza swali, kama mtoto akiomba mkate akampea mawe, bwana wewe mwenyewe naomba Mungu akubadilishie maisha, na bado maisha yako ni gumu sana. Hata ukienda kwa barabara utaenda kama askari, usione kuku ikizunguka, sababu hawezi kula. Ukikanyaga nyanya za wenyewe ni kwa ubi, hauna chochote. Unaendanga na pesa imetoshea, unakula maisha ya chini sana, unanunua ile kiti ya bei rahisi sana, sababu Mungu amekukataa. Wewe ukienda soko unanunua nyanya zenye nafinya ikuwe juice yenye zako tatu 10, ukifika kwa sufuria ni kutoboa na kufinya ikuwe juice. Wewe kuna mwingine anunua nyanya moja 30 bob na ako sawa. Haleluya. Ati ukikula umemalizia sababu ya maombi yako, wewe unakulaga matwaka. Matwaka ni nini? Nyama ya nguruwe ile inawekwa kwa pani. Na mwingine naye anasema hii ng'ombe ikatwa pale, hapo ndio nataka. Asifiwe Bwana. Unaenda na maombi mabaya kila mahali. Ukienda kwa bucheri uitiza nyama ya 50, mwenye bucheri achukue soka, unaanza kumlaani, kwani kuna ng'ombe haina mifupa. Asifiwe Bwana. Lazima uombe mzuri, Mungu akuweke ile maisha inakustahili. Watoto wa Mungu, nimeuliza Mungu maswali mingi sana. Wale watu wanakaanga ile estate kubwa kubwa, wanakaanga mushroom, wanakaa Karen, wanakaa Muthaiga. Hawa watu wengi wao siwaonangi kwa mlima. Ukienda kwa mlima mpatana na dada anakwambia mimi nimetoka Kayole. Kienda kwa mwingine anakwambia mimi nimetoka Mloko. Mwingine naye anakwambia nimetoka Ruiru. Wale watu wa estate kubwa kubwa, sababu maombi yao ni mzuri, hata wafungangi sana. Wewe umefunga mpaka chakula ukikula na shida kuingia kwa mwili na bado uko na shida. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu tubadilike. Mungu wetu ako na masikio. Amesema basi kwamba mtoto mkate akampea mawe, ama uombe samaki akupee nyoka. Umeomba kazi miaka ngapi, my friend? Peleleza moyo wako.
Umeomba Bwana miaka ngapi, my friend? Peleleza moyo wako. Umeomba afya miaka ngapi, my friend? Peleleza moyo wako, sababu Mungu aliye juu mbinguni ako na masikio na anasikia kila jambo. Asifiwe Bwana. Maandiko in the book of Ecclesiastes inasemanga yote mnaomba imesikizwa. Ogopa Mungu sababu anajua kila kitu. Mahoya mothe hoete nĩ maiguĩtwo, ona kwaria gwaku nĩ kũiguĩtwo. We wĩtigĩre Ngai tondũ nĩwe mahoya maku. Asifiwe Bwana. Andũ angĩ magũtũragĩra thĩna magũkombaga na nĩ mahoya mao. Asifiwe Bwana. Mũndũ akũrũgamĩrĩra barabara trafiki na nĩ mahoya make. Kũrĩ andũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũiguĩra tha